Ya swali hili si alihusiani na mchezo wa kesho, kwa hiyo ni hiari ya mwalimu aidha kujibu au kutojibu.
Ndamjibu, hamna tatizo.
Sawa.
Najibu juu leo ndio siku ya mwisho tunakutana hapa Dar es Salaam. Jana tumepokea barua ya inatoka CAF. Ina mabadiliko ya mechi za kwanza za kombe za Afrika, Champions League wala CAF Confederation. Mechi zilikuwa zinatakiwa kuanza tarehe 11, 12 mwezi wa 8, lakini hizo mechi za mzunguko wa kwanza zitaanza kati ya tarehe 9 na tarehe 11 Septemba mwezi wa 9. Ni kusema kama wamesogeza nyuma mwezi mzima. Sababu wanazijua hapo, lakini tarehe za kukamilisha ITC za wachezaji ni kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Wachezaji wenye watakuwa na vibali ndio wenyewe watatumika kwenye mechi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, pia mzunguko wa tatu kwenye wenye watakuwa CAF Confederation. Sasa nikizani tungali na wakati, na pia hiyo tumelizingatia. Kuna mistakes zimetokea mwaka jana, tumelearn from hizo mistakes na tunaamini kama tutakamilisha kila kitu mbele ya wakati.
Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.